Karibu.
Nimepata ndani.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Ah, mama Asia. Karibu.
Asante. Yaani sikutegemea kabisa kama nitakukuta.
Njoo kae huko kabisa. Kabisa, njoo kae huko.
Hapana, hamna shida baba Aisha, hapa panatosha.
Eh?
Yaani sikutegemea kama nitakukuta. Maana nimeona bibie hayupo na hapa nyumbani hamna mtu. Nimesema tu ngoja nibahatishe. Nashukuru alhamdulillah, mguu wangu umekuwa mzuri, nimekukuta.
Ah, mimi ndio kwanza sasa hivi nimerudi kutoka msikitini. Yeah.
Basi kwa bahati yangu. Alhamdulillah.
Na nimefurahi kama umekuja kunitembelea. Nilikuwa mpweke sana.
Usijali kwa muda tu, lakini si atarudi bwana hapa kwake. Baba Aisha, mimi nimekuja hapa na shida, na shida yangu haina ugeni kwako, kwa sababu kama unavyojua mtihani wangu ulionikuta, na baba Asiat bado hali yake ni mgonjwa, na pale nyumbani kiukweli kabisa kiuchumi hali imeshuka. Ninavyokuambia shemeji yangu, nakuja huku kwako, lakini watoto hata riski kinywani hawajatia. Kwa hiyo nikaona sina wa kwenda kumwambia, ila nyinyi ndo ndugu zangu na hapa ndo nyumbani kwangu. Nikaona nije nikwambie shemeji yangu.
Sawa Mama Asiat, umekuja wakati mzuri. Tena kwanza umenipa company baada ya mwenzako hayupo. Lakini pia umekuja wakati mzuri ambapo utachukua nafasi ya mwenzako na tutakuwa pamoja.
Labda sijakuelewa hapo baba Aisha, unaposema mwenzangu hayupo, naona mara ya pili umerudia tena. Sijajua labda unamaanisha nini.
Mama Asiat, wewe si mtoto mdogo. Yeye mwenzako hayupo, sasa unachukua nafasi yake. Wewe una shida nataka nikusaidia, na mimi nilikuwa na shida zangu nisaidie basi.
Mr. Rashid.
Kuna vitu vya kawaida. Eh?
Mimi
Mambo ya kawaida kabisa.
Bwana Rashid, Haya maneno yanatoka kinywani kwako eh? Ama umedhamiria au hii shida yangu ndio inakufanya utamke maneno kama hayo?
Kuna vitu vya kawaida kabisa katika maisha.
Si umeniambia umetoka kusali wewe muda si mrefu.
Eh, ndio nimetoka msikitini.
Na ninavyojua mimi, mtu anayeswali basi Mwenyezi Mungu humwepusha na maovu na mambo machafu. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi eh?
Tusaidiane hivi.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Ah, kwa hayo tena. Mbona ukwenda mbali sana Mama Asiat? Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mama Asiat, umeenda mbali sana. Sasa wewe una shida zako, mimi nakutimizia, mimi shida yangu nitimizie.
Baba Siti,
No.
amka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa za huko.
Nzuri, vipi mshindaji bana?
Ah, hivyo hivyo bwana, kusema naumwa itakuwa tatizo, niseme tu sijambo.
Mume wangu mguu wa kutoka mwenzangu we.
Mm.
Tumekauona si kidogo si kikubwa, lakini cha kupewa mume wangu ni Shukuru ni kikubwa.
Na ah. Mpata kwa nani? Kwa nani?
Baba Aisha.
Naam.
Baba Aisha.
Huyu bwana Rashidi huyu.
Huyo mume wangu.
Mke wangu. Wewe usinigeuze mimi mtoto mdogo. Jana akakukatalia kukupa hela mpaka mkafanya machafu. Leo anakupa hela kwa mpango.
Nisikilize basi Baba Asiat. Kaniomba radhi, kaniambia nisamehe shemeji yangu na hii sadaka yangu.
Wewe hayo maneno mabovu usitake kuyatengeneza tengeneza yakawa masafi yakawa mazuri ukaniletea mimi. Leo ndio utajulikana huko ndani. Leo ndio ninakufa na wewe.
Baba Asiat, piga astaghfiru.
Sipigi.
Mdomo huumba.
Nasema hivi sipigi. Mama Asia, tumeishi kwa muda mrefu lakini leo naona itakuwa ndio mwisho wetu.
Sasa mimi kosa langu nini lakini Baba Asiat?
Ulijui. Ulijui. Hebu niambie umefanya nini naye? Leo ndo yaani ukisikia watu wanauana ndo leo.
Baba Asiat,
Leo tutauana.
mbona unafika mbali hivyo?
Mama Asia, nakwambia leo tunauana.
Lini nimekufanyia mimi kitu kibaya mume wangu?
Wewe usinigeuze, mimi sina akili, mimi na akili zangu timamu.
Lakini mimi sina baya nilofanya.
Mimi nitakufa na wewe utakufa. Mimi sina umwa, nitakufa lakini nakufa na wewe.
Usiseme hivyo baba.
Nakwambia.
Ngoja ngoja, subiri nikwambie ukweli mume wangu. Ngoja nikwambie ilivyokuwa. Kweli kabisa.
Niambie bwana.
إذا استغنيت عن شيء فداه، وخذ ما أنت محتاج إليه.
ألا وأراك تبذل يا زمان
Asante. Nilikuwa na shaka kidogo.
وتسرع باستلابي، وإنك يا زمان لذو صروف، وإنك يا زمان لذو انقلاب.
Kuna mgeni wangu atakuja.
الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من هانت عليه. إذا استغنيت عن شيء فداه، وخذ ما أنت محتاج إليه.
سأسأل عن أمور كنت فيها، فما عذري هناك وما جوابي، فإما أن أخلد في نعيم، وإما أن أخلد في عذاب.
أرى الدنيا لمن هي في يديه عذابا كلما كثرت لديه، تهين المكرمين لها بصغر وتكرم كل من هانت عليه.
إذا استغنيت
إذا استغنيت عن شيء فداه، وخذ ما أنت محتاج إليه. أرى الدنيا، أرى الدنيا لمن هي في يديه.
أرى الدنيا لمن هي في يديه، عذابا كلما كثرت لديه، تهين
Asante. Habari yako? Samahani, naitwa Riyama. Kuna mgeni wangu namuulizia, naitwa Mr. Rashid.
Okay. Alinipa ujumbe lakini ngoja nimuulize nimwambie kama nimewasili.
Hello. Mgeni wangu ndio. Ruhusu aje. Sawa.
Sawa, nenda ipo ghorofa ya pili 202.
Haya, asante. Shukran.
Karibu.
Haya.